Kila jambo linalotokea lina roho nyuma yake ambayo inasukuma, ambayo inawezesha lile jambo litokee.
Everything that happens, there is a spirit behind it, which pushes, which enables that thing to occur.
Kwa hiyo adui anaweza akaja kama malaika wa nuru, anaweza akaja kama msaada, anaweza akaja kama rafiki, anaweza akaja kama mtu muhimu, anaweza akatokea kama bosi wako, lakini kumbe amebeba roho ambayo hiyo inaoperate ndani yake, inatenda kazi pamoja naye.
So when the enemy can come as an angel of light, can come as a help, can come as a friend, can come as an important person, can come as your boss, but in reality, he carries a spirit, which that spirit operates inside him, works with him.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima kujua hiyo.
You must know that.
Haleluya. Sio swala tu la kusema amina, hapana.
It's not a matter of saying amen, no.
Haleluya. Ndio maana Yohana anasema, wapenzi, wapendwa, usiamini kila roho.
That's why Peter says, my dear, my dears, do not believe every spirit.
Wakristo wa siku hizi tunaamini kila mtu anayosema Bwana Yesu asifiwe.
The Christians of today believe anyone who says praise the Lord.
Wakristo hatujali msaada unatoka wapi, ili mradi umesaidiwa.
Christians, we do not care. Where does the help come from? In the matter that you just helped.
Hatujali mchungaji anatoka wapi, baba yake wa kiroho ni nani, anaamini katika nini, ili mradi kuna miujiza, watu watamiminika.
We don't care. Where does the pastor come from? Who is your spiritual father? What does he believe in? But in case there's miracles, people will just come.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanafanyeje?
People just come.
Wanamiminika.
They'll flow.
Maadamu kuna nini?
Just in case, because there's just miracles.
Kuna miujiza. Nilienda mwaka jana na mimi nina gari, na mimi nilienda saizi nina nyumba.
I went yesterday. I went also. I have a car.
Mbona dhambi huachi?
Why don't you stop sinning?
Mbona dhambi huachi?
Why don't you stop sinning?
Hata wasio na Mungu wana nyumba.
But you just have a house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wasiookoka wana kazi, hata wasiookoka wana fedha, hata wasiookoka wanazaa.
Even people who haven't, even who aren't born again have money. They have birth.
Swala sio kuzaa, roho gani iliyowezesha uzae?
It's not about giving birth. Which spirit helped you to give birth?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.